Wilaya hii vijiji vyake vyote 62 vina umeme. Kwa hiyo kama serikali ya wilaya tunachofanya sasa ni kuhakikisha tunapeleka umeme kwenye vitongoji ambapo mpaka sasa pia vitongoji 88 kati ya 273 vina umeme na kazi iko inaendelea. Lakini tukasema kwa sababu wilaya yetu ina uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu. Kama unavyofahamu, ili kazi iendelee kwa ubora unaotakiwa lazima wawe na umeme. Kwa hiyo tunahakikisha tunapeleka umeme kwenye maeneo ya uchimbaji, na hiyo ndio dhamira yetu kubwa. Hata tunavyokaa kwenye vikao vyetu tunatamani kuhakikisha tunafika kila eneo ambalo wachimbaji wapo ili waweze kuchenjua dhahabu zao kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mradi tuliotembelea ambao pia tunakusudia Mwenge upite pale, tumekusudia kuhakikisha wachimbaji wa nchi hii ambao Mheshimiwa Rais anawapenda sana na ametusisitiza mara zote kwamba wapewe maeneo wachimbe. Kwa hiyo sisi Nyang'hwale tumesema tuwapelekee umeme, na pale ni eneo moja tu, lakini kuna maeneo mengi ya uchimbaji ambayo tumeshapeleka umeme na kazi inaendelea kuhakikisha kila sehemu inapatikana umeme, kwa maana ya wachimbaji wetu wafanye kazi kwenye mazingira rafiki. Mwaka jana tulipata clean sheet, mwaka huu tunaitafuta clean sheet ya namba 1. Mwaka jana tulikuwa halmashauri ya pili. Kwa hiyo tunafanya mapema ili kujiridhisha kwa namna gani miradi imetekelezwa kwa kiwango ambacho kinapaswa. Na sisi tuna miradi takribani 8 ambayo ina thamani ya shilingi takribani bilioni 4.5 ambazo ni fedha za serikali tulizoletewa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tutekeleze miradi ya maendeleo katika halmashauri yetu ama wilaya yetu ya Nyang'hwale. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuonesha namna gani Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, lakini na sisi kusimamia kwa kiasi kikubwa yale ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Kwa hiyo tunatembelea ili kuhakikisha thamani ya fedha inaendana na miradi ambayo inatekelezwa, na ndio maana tumeanza mapema na ni utamaduni wetu. Hii ni njia ya Mwenge, lakini miradi mingi ni ambayo tunaendelea kuitekeleza. Kwa hiyo ni utamaduni wetu kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kwa viwango ambavyo vinapaswa.